Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu ni vijana wetu hivi sasa ipo hewani, na kama unavyoweza kuona bango ambalo linajionyesha katika skrini yako. Kumbuka hizi ni dakika 60 ambazo nitaziongoza hapa katika kipindi bora kabisa cha vijana wetu kinachotokea hapa katika TV bora ya Africa TV. Ukumbuke kuwa pia tunapatikana live au mubashara katika mtandao wetu wa kijamii ama kwa jina lingine Facebook, tunakuwa live kule. Basi wewe mtazamaji pia unaweza kupata fursa kama uko mbali na nyumbani kwako ama uko mbali na runinga hivi sasa, unaweza ukatembelea katika kurasa zetu za Facebook na utatupata kule tukiwa live kabisa, na kipindi hiki utakipata kikiwa mubashara kabisa mule. Na ukumbuke ya kwamba hii ni Alhamis ambayo kila tunapokutana mida hii ya saa 2 tunakuwa tunahabarishana kuhusiana na vijana. Kama unavyoweza kujua, hii ni vijana wetu. Basi mimi nikwambie tu kwamba mazuri yako mbeleni mwako. Ongeza sauti ya runinga yako, alafu weka mbali remote yako ili uweze kupata kinagaubaga kile ambacho tutakwenda kukitazama katika siku hii ya leo. Mimi ni Idrisa Mwaita ambaye ndiye nitakaye kuongozea dakika 60 ambazo tutakuwa hapa takriban. Mimi niko na wageni hapa, na kama unavyofahamu niko na brother hapa Haruna ambaye yeye atatueleza kimsingi mada ambayo itakuwa mezani katika siku hii ya leo. Lakini pia upande wangu wa kushoto hapa niko na brother hapa Steve Isdor ambaye yeye pia atatueleza kinagaubaga nini ambacho tumemwandalia katika siku hii ya leo, mtazamaji wa Africa TV. Mada iliyoko mezani hapa ni zipi tamaduni, ni zipi athari za tamaduni ambazo tunazo sisi vijana, ni zipi athari za tamaduni kwa vijana. Mimi sio mzungumzaji, mada iko mezani hapa, niko na brother, wao wote watatueleza kiundani athari za utamaduni, ni athari zipi ambazo zimetukumba sisi vijana za kiutamaduni. Mimi sifahamu. Nitaanza na brother Steve.
Naam.
Mimi sijapata kufahamu hii mada ya leo nini hasa inalenga vijana katika siku hii ya leo, na zingatia tuko katika kipindi cha vijana wetu.
Leo tunaenda kuzungumzia juu ya athari za utamaduni. Utamaduni huu ambao tunaenda kuzungumzia leo ni utamaduni wa kigeni.
Ndio.
Zipi ni athari za utamaduni wa kigeni katika nchi yetu hii ya Tanzania na bara letu hili la Afrika? Kabla ya kujua athari ya kitu, lazima ukijue kitu hicho ni nini.
Ndio. Ni nini?
Huwezi ukaambiwa kuna ubaya alafu hujui ubaya huo ni nini. Kwa lazima tujue tamaduni hizi za kigeni ni zipi. Ukiangalia zamani tulivyokuwa tunaishi wa Afrika, babu zetu walivyokuwa wanaishi na mabibi zetu walikuwa katika namna ambayo inawatofautisha wao na jamii za kigeni, namna walivyokuwa wanavaa, namna walivyokuwa wanajamiana, wanavyo associate katika jamii zao, namna walivyokuwa wanazungumza, namna walivyokuwa wanafanya maamuzi.
Naam. Naam.
Ni namna ambayo ilikuwa imebezi sana na tamaduni za Kiafrika.
Naam.
Sasa tamaduni za kigeni zimekuja kutofautisha hizi namna ambazo mababu zetu na mabibi zetu walikuwa wanazifanya ili kuishi katika maisha yao ya kila siku. Wao wakatuletea namna mpya ya kuvaa, wakatuletea namna mpya ya kunyoa, wakatuletea namna mpya ya kufanya maamuzi, wakatuletea namna mpya hadi ya kujamiana katika jamii, namna ya kufanya maamuzi, namna ya kuelezana nini kimetokea.
Naam. Ndio.
Wao wakatupa namna zao mpya ambazo sizo za babu zetu.
Mtazamaji wa Africa TV, leo tunazungumzia athari za utamaduni wa kigeni hususan katika bara letu la Afrika. Kama ulivyoweza kupata kumsikia hapa Brother Steve akitueleza mada ya leo nini hasa inaenda kugonga, inaenda kuangalia katika pointi gani katika siku hii ya leo. Lakini nikukumbushe pia mtazamaji, baadaye pia utapata fursa wewe ya kushiriki nasi hapa moja kwa moja. Kwa lugha nzuri utashiriki nasi kwa kupiga simu na moja kwa moja tutazungumza hapa na wewe utatoa maoni yako hapa, tutasikiliza pamoja na watazamaji wa Africa TV kwamba nini athari za utamaduni wa kigeni hususan hapa kwetu Tanzania. Brother, karibu sana.
Naam. Asante.
Nimefurahi kujumuika nawe katika siku hii ya leo ukiwa ni mara ya kwanza kufika katika sehemu hii ama studio hizi zetu za Africa TV.
Nami nimefurahi pia. Ni kweli kabisa.
Karibu sana.
Ni kweli kabisa.
Mada leo mezani ni athari za utamaduni wa kigeni, hususan kwetu sisi vijana.
Kweli.
Brother ametueleza hapa, zimekuja na zimeletea athari nyingi sana, zimetubadilisha system yetu ya maisha kutoka hapo awali mpaka hivi sasa, tumebadilika kabisa. Hebu anza tuambie kwanza hizi athari ni nini? Tunapozungumzia athari za utamaduni, huu utamaduni ni nini kwanza?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Niende moja kwa moja, unapozungumzia neno utamaduni ni jumla ya mambo yote yanayobuniwa na jamii ili kukidhi maendeleo yake.
Ndio.
Kwa maana nyingine naweza nikasema ni mwenendo na utaratibu na mtazamo unaotofautisha jamii moja na jamii nyingine.
Ndio. Naam. Naam.
Na pia huwa kwenye utamaduni wa nchi kama za Afrika huwa na nguzo zake.
Ndio.
Nguzo za utamaduni tunazozisema sisi hapa ni mila, desturi, historia na lugha.
Naam. Ndio.
Tunapozungumzia athari, ni vile vitu vilivyokuja kwenye kuingilia utamaduni wa Afrika.
Ndio.
Tukizungumzia hivyo vitu ni vile vilivyotoka ughaibuni. Tunaangalia jinsi tulivyokuwa tunavaa, sitofautiani sana ndugu yangu.
Ndio.
Jinsi tulivyokuwa tunakula ni tofauti na njia walizozileta wenyewe.
Ndio.
Hizo athari sasa ni zipi? Kwenye mavazi. Tunapozungumzia mavazi, sisi tulikuwa tunazoea kwa mfano Tanzania ni nchi ambayo vazi la kanga ndo asili yetu wa Tanzania.
Ndio.
Kwa mfano, unapovaa kanga kwa mwanamke wa Kitanzania, tunasema kwamba umeenzi utamaduni wa Kitanzania. Tunaonaga kabisa kuna maneno yapo kwenye kanga ya kiasili ya Kiafrika.
Uko katika kiasili ya Kiafrika.
Unakuta maneno kama furaha yangu,
Ndio.
unakuta maneno kwamba nimjue Mungu. Ni yale maneno ambayo yapo kwenye asili ya Kiafrika na tamaduni zetu pia. Naweza nikazungumzia kwa ujumla kio.
Sasa mtazamaji, kukumbusha kwamba katika upande wa simu tunakuwa na dada yetu leo katika siku hii ambaye yeye pia atakuwa mchangiaji mada wa tatu katika siku hii ya leo. Atachangia katika kupitia mitandao wa kijamii ama kwa simu ya mkononi. Kwa maana hiyo tutashiriki naye hapa moja kwa moja, na kama atakuwa hewani basi tutaweza kuzungumza naye. Na mimi kimsingi leo mada hii ni pana sana, na natamani tugonge kwanza hapa hapa katika sehemu ya utamaduni wetu, hasa sisi vijana, utamaduni wa kigeni kutubadilisha kimazingira. Brother Steve, ulizungumza vyema sana kwamba utamaduni wa kigeni umetupa athari kubwa, kimaana kwamba mavazi tunayovaa, tabia, mienendo pia ya kiakili, hata kufikiria tumeshabadilishwa, sio kama nyuma ambavyo tamaduni zetu zilikuwa zinatuelekeza.
Naam.
Lakini hivi sasa tuko na utamaduni wa kigeni.
Naam.
Si kwa maana kwamba tumetoka katika sehemu ambayo ilikuwa iko chini, tumeenda sehemu ambayo iko juu, kwa maana tutakuwa na level nyingine tofauti ya uelewa kubwa. Athari hapa inatokea wapi?
Asante sana. Unajua mahusiano yaliyopo baina ya samaki na maji ndiyo yanayonifanya niamini kwamba usaliti upo katika jamii tunayoishi.
Naam.
Pale ninapoona maji hayo hayo yanayotumika kusapoti maisha ya samaki ndio hayo hayo yanayotumia kumpikia huyo samaki. Tamaduni za kigeni zimetuletea usaliti wa utu wetu halisi katika maisha yetu ya Kitanzania.
Ndio. Naam.
Maji yanasapoti samaki yaishi, lakini hayo hayo yanatumika kumpikia huyo samaki.
Ndio.
Vijana baada ya kuona tamaduni za kigeni zinavutia,
Ndio.
wamesahau kabisa kwamba zinatufanya tuache utu wetu halisi, wameanza kuzifanya. Ukiangalia vijana wengi mitaani, hasa hapa Dar es Salaam, utakuta wa kiume wanasokota nywele zao, wametoboa masikio, wengine wamediriki hadi kutoboa pua.
Ndio. Ndio.
Hizi tamaduni hatukuwa nazo. Wao wameiga kutoka kwa ughaibuni, wamefanya usaliti kwa utu wao halisi.
Naam.
Zamani, hata sasa hivi Watanzania wengi halisi waliozaliwa Tanzania, angalia namna wanavyonyoa, angalia namna wanavyovaa, angalia namna wanavyoonekana.
Naam.
Wanaonekana Kitanzania, lakini ukitaka kujua kabisa huyu sio Mtanzania au kama ni Mtanzania basi ameukana utu wake, mwangalie kichwani, mwangalie usoni, mwangalie puani.
Mm.
Athari zilizoletwa na utamaduni wa ughaibuni ni usaliti. Watu wamesaliti utu wao halisi
Ndio. Usaliti huu unaonekana moja kwa moja, si kwa maana ya tabia ndo zitakufanya umjue huyu kwamba ni msaliti.
moja kwa moja bila chenga. Yaani kabla hata hajaanza kuongea na wewe, unamjua kabisa huyu kauacha utu wake halisi mara tu unapomwona.
Mm.
Kwanza utamwona kabisa ana eleni hapa, utamwona kabisa suruali ameshusha chini ya makalio.
Mm. Lakini hereni kwa mtoto wa kike si sawa.
Namzungumzia kijana wa kiume.
Tunazungumzia kijana wa kiume hapa.
Kijana wa kiume kutoboa masikio sio sawa. Kijana wa kiume kuvaa suruali chini ya makalio sio sawa.
Mm.
Yaani huwezi kujua kama huyu amejinyea au ana tatizo gani. Utamaduni wetu tumeukana, tumeleta usaliti katika utamaduni wetu halisi.
Ndio.
Mwalimu Nyerere wakati anakaribia kufa alimwambia mke wake Mama Maria kwamba wasia wangu kwao waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao, wajue kabisa hawana nchi nyingine zaidi ya Tanzania.
Mm.
Vijana wamesahau haya maneno. Wao wanadhani kwamba
Haya alikuwa ni maneno ya baba wa taifa.
maneno ya baba taifa anakwambia uipende nchi yako kama unavyompenda mama yako. Kuipenda nchi yako ni kupenda tamaduni zako, ni kupenda namna ya kuvaa, ni kupenda namna ya kunyoa, ni kupenda vile ambavyo babu zako walikuwa wanafanya na wewe ufanye. Lakini tumeusaliti utu wetu, tunaanza kufanya mambo ambayo hayapendezi.
Mm. Mm. Brother Haruna, mimi napata mashaka hapa.
Naam. Mm.
Hizi athari ambazo tunazizungumzia hapa, kwa maana tunawalenga sana hasa watu ambao wanatusikiliza hivi sasa, hasa hasa vijana.
Mm.
Hii hali ya wanaume kutoboa masikio na hii hali ya zamani ya mwanaume kutokutoboa masikio, athari yake tunaiona moja kwa moja, lakini athari ipi sasa zaidi ambayo hatuioni moja kwa moja lakini ipo zaidi katika jamii?
Athari ambayo hatuioni moja kwa moja naweza nikasema ni kuporomoka kwa maadili moja kwa moja.
Mm. Naam.
Naweza nikusema kuna jarida moja gazeti naweza nilifiche, nishai kusoma kwamba hapa hapa Dar es Salaam kuna kituo au sehemu zile za vibandaumiza wanaonesha picha zile za ngono, kwamba sasa hapo wanaonesha kwamba wenyewe wanashindwa kuitetea maadili na tamaduni zao kama Watanzania, kujua kwamba hii jamii tunaipeleka wapi, ndio?
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Naam. Ndio. Mm. Ndio.
Ni moja kati ya athari ambazo hatuzioni.
Mm.
Kwa kitu ambacho natakiwa wajue Watanzania kwamba hii jamii hii tunayoiandaa ni jamii yetu, na kama hawa ni watoto au vijana, ni vijana wetu.
Ndio.
Tunabidi tutunze sisi wenyewe ule utamaduni wetu, tuache kuiga utamaduni wa kutoka ughaibuni.
Mm. Naam.
Kuna swala lingine ambalo linajificha pia, kuna maswala ya kula.
Mm. Ndio.
Tumesahau kwamba sisi ni Waafrika. Hata kama wameleta vijiko, kuna chakula mezani, wameleta vijiko, wameweka nini, mtu anasahau kunawa, anatumia kile kijiko.
Mm. Naam.
Ule sio utamaduni wa Kiafrika, ule ni utamaduni wa ughaibuni. Tunabidi tuachane nazo hizo.
Na hii hasa inaweza ikawa ni athari pia.
Ya, ni hasari moja kwa moja.
Kwa nini inakuwa ni athari?
Inakuwa ni athari kwa sababu kijana mwenyewe
Mm. Mm.
litamwasili moja kwa moja, litamwasili kizazi hiki na kizazi kingine, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo naviamini na huwa ninaishia kuvisoma, kuna baba mmoja ambaye ana elimu, si ndio?
Naam. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Elimu ile alionayo imeshindwa kumsaidia kutokana na ile zana alionayo ya ugaibuni, akawa anawasababisha wale watoto alionao kuiga zile zana za ugaibuni, kwa sababu akawa anaambia, kwa mfano, kwenda kwenye kumbi za starehe ni ruhusa, kwenda kutembea na watu wake ni ruhusa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Naam. Mm.
Huyo mtu ana master degree mbili. Kwa hiyo tunaona kwamba ni athari ambazo tunazo lakini zimefichika.
Naam.
Na kitu kama
Mtazamaji wa Africa TV, kama ulivyoweza kupata kusikia hapo kwa Brother Haruna, utamaduni kwetu umekuwa ni athari kubwa, hasa utamaduni wa kigeni, kwa sababu pia hata ulaji umekuwa na athari kwa sababu tumeiga. Mimi nabaki hapa hapa bado.
Naam.
Siondoki katika hii engo ya kwamba vijana ndio tumekuwa waigaji wakuu zaidi za tamaduni za watu.
Naam. Naam.
Ila bado nabaki hapa hapa kwamba sisi vijana ndio tunatakiwa tuwe kipaumbele katika kufuata yale ambayo yanakuwa. Sasa athari ya utamaduni wa kigeni inaathiri nini sisi vijana kutokufika pale ambapo tulikuwa tunahitajika kufika, hasa kimaadili?
Asante sana. Unajua, tamaduni za kigeni haimaanishi kwamba ni mbaya.
Ndio.
Tamaduni za kigeni kwao wao ni nzuri, na zipo tamaduni za kigeni ambazo ni nzuri.
Ndio.
Sisi zamani mfumo wetu wa elimu ulikuwa ni elimu ambayo wazungu wanaita informal education, ambao watu wa zamani walikuwa wanasoma chini ya miti. Hawakuwa na mfumo wa wazungu wanaita curriculum nzuri ya kuwafanya wasome masomo kwa kutumia vitabu, kuwe na syllabus.
Naam. Ndio.
Lakini tamaduni ya kigeni ya formal education ilivyokuja Afrika tukaanza kuitumia.
Ndio.
Sasa hivi tuna uwezo wa kuanza kuzungumza hadi wenyewe wanaita Kimombo. Sio vibaya kuzungumza Kiingereza kwa sababu itakusaidia wewe kufanya mahusiano yako mazuri ya kimataifa na watu wa kimataifa.
Naam. Naam.
Tamaduni mbaya za ughaibuni ni zile ambazo zimekuja sasa kutufanya sisi tuukane utu wetu halisi. Sasa hivi unakuta kijana wenzetu Ulaya kule kuna wanawake wanaowalea wanaume. Yaani mwanamke kamuoa mwanaume. Ni tamaduni ya Ulaya, ni tamaduni ya ughaibuni.
Mwanamke anamuoa
Mwanaume anamlea kabisa, anampa pesa za kutumia.
kwa maana mahari inalipwa na mtoto wa kike.
Ni mtoto wa kike analipa mahari kwa ajili ya mwanaume. Hiyo ni tamaduni yao, kwa wao ni sawa. Kwetu sisi sio sawa. Ndugu zetu wa Kristo wanatuambia kwamba ni jukumu la mwanamke, ni jukumu la mwanaume kumhudumia mwanamke.
Ndio.
Maana mara ya mwisho mwanamke kamhudumia mwanaume, wote walifukuzwa katika bustani ya Eden. Sisi wa Tanzania tumesahau utu wetu, baadhi wamesahau utu wao. Wanaanza kutaka kuhudumiwa na wakina mama, mtoto wa kiume.
Hapa tunaongea na wanaume hapa.
Tunaongea na wanaume ambao wanataka walelewe, ambao wanataka watolewe hadi na mahali.
Wanaume tuweni makini hapa. Ndio.
Kuna wengine wanakaa nyumba ambazo dada zao wameolewa, anakula kwa shemeji yake, analala, anaamka. Kwa wazungu baadhi ya nchi ni sawa, kwetu sisi sio sawa.
Tunamshangaa kwanza mtu huyu.
Kwa nini ukae kwa dada yako?
Yaani dada ameolewa na wewe unakaa hapo hapo.
Kwa mantiki hiyo inawezekana ameolewa wote wawili. Jambo sio sahihi. Ni vyema tukaanza kujiangalia utamaduni wetu ni upi.
Ndio.
Sisi imezoeleka kufata mila na desturi za babu zetu ambazo walituachia zamani, misingi ambayo ndio tunaitumia kuishi mpaka leo hii. Babu zetu walikuwa wanatuchagulia sisi wanawake. Sasa hivi tunaanza kujichagulia wanawake wenyewe.
Ndio.
Shida inayokuja unapata mtu ambaye uendane naye. Hawakuwa wajinga walipokuwa wanatuchagulia wanawake. Walikuwa wanamchunguza anayemfaa ni nani, mwenye tabia nzuri wanakuletea. Lakini sasa hivi watu wanaangalia uzuri wa sura. Wamesahau kwamba uzuri sio sura. Uzuri ni tabia. Tumeanza kuiga tamaduni za kigeni. Lakini tukiweza kutumia zile tamaduni nzuri za kigeni kama mifumo ya kielimu, tunaweza kuendelea katika hatua moja mpaka nyingine.
Ndio. Ndio.
Tukianza kufanya majadiliano mazuri kupitia elimu ambayo wametupa wazungu. Ni kweli zamani hatukuwa na elimu ya darasani. Ni kweli kabisa hivi vifaa tunavyotumia leo hii vilianza kutumika Ulaya.
Ndio.
Hii ni matokeo mazuri ya utamaduni wa kigeni.
Ndio.
Matokeo mabaya ya utamaduni wa kigeni ni zile mila mbaya zao, kama vile mtoto wa kiume kutaka kulelewa na mwanamke.
Naashiriwa kwamba dada katika upande wa laini ya simu yupo hewani hivi sasa. Sasa tuungane naye ili tuweze kumsikia naye katika upande wake anatuambia nini sasa katika upande huu wa athari za utamaduni wa kigeni. Dada yetu kwenye laini ya simu. Hello?
Halo,
Naam, nakusikia vyema kabisa. Sauti kidogo iko chini.
nakusikia na mimi vizuri.
Naam, karibu. Tuko hapa studio moja kwa moja live mubashara, tukidiskasi mada ya zizipi athari za utamaduni wa kigeni hasa hapa kwetu barani Afrika. Wewe kama mwanadada, wewe kama mama yetu, Nini una mchango gani katika hili?
Tamaduni za kigeni hapa Afrika imeathiri kwa ukubwa
Naam. Ndio?
ya wanavaa miniskirt, wanavaa vikaptula vifupi, wakati ilikuwa si tamaduni yetu. Tamaduni yetu sisi ni kujistiri na kuficha maumbile yetu, lakini wadada wengi wanaiga.
Mm. Naam. Ndio?
Hello?
Nakupata vyema kabisa.
Wadada wengi wamekuwa wanaiga tamaduni za kigeni ambazo wanakuwa wanavaa nguo ambazo hazistahili. Hawaoni shida kuvaa mbele za baba zao, hawaoni shida kuvaa mbele ya mama zao, wakati si stahili.
Ndio.
Utamaduni wa Kiafrika unatakiwa uvae kwa heshima mbele ya wazazi wako, uvae kwa heshima mbele ya majirani zako, uvae kwa heshima mbele ya mtu yoyote unayekutana naye.
Ndio.
Apart from mavazi, pia hata kusalimu.
Mm.
Wadada wengi wa sasa hivi, sio tu wadada, kizazi cha sasa hivi hawasalimu kwa jinsi unavyotakiwa kusalimiwa.
Mm.
Anakutana na wewe anaona kama ni wa kawaida, anakuongelesha au pengine anaweza hata kupita bila kukusalimu.
Mm.
Na ukifanya kitu badala ya mdada au mtu yote kukwambia asante,
Mm.
wanafanya tu, wanaona kama nimeshafanya na natakiwa niendelee na maisha yangu.
Ndio.
Lakini hiyo sio tamaduni nzuri. Waafrika tuna tabia ya niseme heshima tu, na apart from heshima pia tuna yaani kuangalia naongea na rika gani na natakiwa niongee naye kivipi.
Naam.
Wenzetu hawana hivyo, ndio maana anaweza akakaa akamtukana hata baba yake na baba yake asishtuke.
Mm.
Lakini kwa Afrika ukifanya hicho kitu, yaani kwamba ni utovu wa nidhamu kwa kiasi kikubwa.
Mm. Ndio.
Na ukiangalia tunazidi kuiga pia hata vyakula vyao, lakini sio tamaduni zetu. Sisi hatutakiwi kula jinsi wanavyokula wao, na wao pia wanatudanganya sisi kwenye TV, wanatuonyesha kabisa wanakula vyakula ambavyo tunataka, yaani hizi si burger, si pizza, wakati wao wanakaa ndani wanakula matunda, wanakula vegetables.
Sawa sawa.
Na sisi tunawaiga, tunaacha kula vyakula vyetu vya asili, tunakula vyakula wanavyovitangaza, wakati na wenyewe wanafanya hivi ili kutuathiri sisi, tuache kufuatisha utamaduni wetu, tufuatishe utamaduni wao.
Sawa sawa dada, tunashukuru sana kwa maongezi yako machache lakini yenye ukubwa zaidi wa madini ndani yake. Tutakurudia baadaye, usikate simu hiyo, alafu tutakurudia hapo hapo na utuendelee kutueleza nini sana athari ambazo zinapatikana katika utamaduni huu wa kigeni hususan kwetu vijana wa Kiafrika. Dada alikuwa anazungumzia hapa
Naam.
tumebadilika, utamaduni umekuwa wa kigeni, umetuathiri kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Ameweza kuelezea baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo tunaweza kuviona kwenye jamii yetu. Amezungumzia swala zima la maadili, kwa maana mtoto anaweza akawa amevaa, mtoto wa kiume amevaa mlegezo, yuko mbele ya wazazi wake, yuko mbele ya baba zake, na wazazi hawana muonekano wowote wa kukemea hili.
Naam.
Kwa hiyo utamaduni umetuathiri kwa kiwango kikubwa zaidi. Mimi naungana naye hapa. Labda Brother Haruna, tueleze sasa hizi athari zinazopatikana hasa katika huu utamaduni wa kigeni, sisi tunazipokea, tunatakiwa tuzipokee kwa namna gani hasa?
Naam. Asante sana.
Mm.
Nadhani ukiwa unataka kupokea kitu, so kila kitu unakipokea.
Mm.
Kuna vitu vya kupokea. Nikiwa na maana kwamba unapopokea kitu, angalia kile kitu kina faida gani kwako.
Mm.
Utamaduni sio mbaya.
Ndio.
Sisi kama Waafrika tunatakiwa tuchague sasa.
Mm.
Kwenye uchumi wanaitwa opportunity cost. Inabidi uchague kitu ambacho unahisi kina faida kwako.
Ndio. Naam.
Kwa mfano, sisi kama Waafrika tunabidi tuchague ile tamaduni, kama ni teknolojia, tunaona kwamba sisi itatusaidia kwa namna moja namna nyingine, tunaichukua hiyo teknolojia.
Mm. Ndio.
Kwa sisi hapo kutoka na zana hiyo tunaangalia vitu ambavyo ni bora kutoka kule ughaibuni.
Mm. Ndio.
Hatuchukui vile vitu ambavyo vitatusababisha sisi kutuangamiza sisi wa Afrika.
Kitu kingine ni kama elimu tumeiona ni bora, tunachukua elimu. Kama tumeona njia ambazo wanazitumia ni nzuri katika masuala ya afya, tunaangalia hayo hayo, sio kufata vile vitu ambavyo havina maana.
Ndio.
Kwa Waafrika tunatakiwa tujue kwamba kuna tamaduni ambazo sisi tulizokuwa nazo zilikuwa ni nzuri, ambazo zilikuwa zinatutoa sehemu moja kutupeleka nyingine kimaadili.
Mm. Mm.
Sio kuchagua tamaduni ambazo hata ukikaa na watu ni kuaibika. Kwa mfano, unakaa na mtoto wako ametoka chuo, umekaa naye kwenye tunaita dining table, mtoto nguo alizozivaa ni wa kike zinakushangaza.
Mm. Naam. Ndio. Mm.
Mpasuo umefika mpaka huku, nguo fupi, mgongo unaonekana, matiti yanaonekana.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni tamaduni ambazo tumeziiga. Kwa tunabidi tuachane nazo kama sisi wa Afrika halisi.
Ndio. Mm.
Hilo ndo ombi langu.
Hilo ndio ombi la Brother Haruna hapa, ambaye yeye amesema tuziache hizo tamaduni ambazo tumeziiga ambazo ni potofu. Na mnukuu Brother Steve alizungumza kwamba vipo vitu vya kuiga. Tumeletewa teknolojia tuitumie kwa njia sahihi. Kwa mfano, wewe unatutazama hapo hivi sasa, unatutazama kupitia runinga, basi hii ni njia bora ambayo tumeweza kuiga kutoka kwa tamaduni za kigeni. Lakini usiige katika upande wa uvaaji, ukaiga tunakwenda disco basi tunakwenda disco. Kama wewe unavuta sigara basi ukavuta sigara. Tamaduni za kigeni, Steve, zimetuathiri kwa namna kubwa sana.
Ya kweli, maana kule Urusi ujue nchi za Northern Europe wanaita Ulaya ya ni magharibi, Ulaya ya juu ile, nimesahau wanahitaji kwa Kiswahili, kaskazini ya Ulaya ya kaskazini kule kuna baridi sana.
Mm. Naam. No. Ula? Kaskazini. Ndio. Mm.
Nchi kama Norway, nchi kama Urusi kuna baridi sana.
Ndio. Mm.
Kwa wananchi wengi wa zile nchi wao wanatumia sigara ili kupasha mapafu yao.
Mm.
Yaani kuna baridi sana hadi mapafu yanapata baridi.
Mm.
Kwa njia moja ya kuleta joto mwilini ni kuvuta sigara.
Ndio.
Wanavuta sigara ili mwilini wapate joto. Sisi tumeiga.
Lakini
Jua kali Dar es Salaam, saa 8 mchana, saa 6 mtu anapuliza sigara aelewi.
moshi unawaka mdomoni. Naam.
Anajiathiri. Wenzao kule wanafanya vile kama kupasha mwili.
Mm.
Wao wanakuja wanaiga, wanaona kama ni starehe, wanaona kama ni sifa. Sio sifa.
Hiyo ni kutokana na hali halisi ya kwao.
Hali halisi ya kwao inawasapoti, kuna baridi. Pia wenzetu kule Ulaya, muda wa sama ni muda ambapo kidogo jua liwaga linatoka kwa asilimia kubwa.
Mm. Ndio. Mm.
Mara nyingi wao wanakaa kipindi ambapo kuna winter, barafu limetambaa sehemu nzima.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo sama ikija ni muda wao kupata vitamin D.
Mm.
Kwa hiyo wanatafuta kila namna ya kupata vitamin D. Utaona watu mtaani wanatembea wakiwa karibia maeneo mengi ya mwili wao iko wazi.
Mm.
Wanafanya vile ili wanyonye miale ya jua ili wapate vitamin D.
Ndio.
Kipindi hicho ni cha sama, kwamba iko kipindi jua linatoka, kuna kipindi jua halitatoka.
Mm.
Sisi tumeiga jua kali, mtu anavaa nguo ambazo hata haziendani.
Jua kali sio jua la kutafuta madini.
Yaani ni ile sio jua la madini. Sisi tunakaa na jua masaa 24, siku 7 za wiki, siku 365 za mwaka.
Mm.
Jua lipo karibia muda wote huo, lakini bado tunavaa nguo fupi. Wenzetu wanafanya vile ili wa accumulate yale madini yanayopatikana katika miale ya jua, na ndio maana muda wa baridi wanavaa nguo nzito.
Eh.
Utakuta na sisi tena muda wa joto anatinga nguo nzito ambazo zinavaliwa muda wa baridi.
Eh.
Koti mtu namuona yani utamaduni ni mzuri, lakini sisi tunautumia vibaya, tuna copy ule utamaduni ambao sio sahihi kwetu.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kupata kusikia hapa, huyu ni Brother Steve Isidore anatueleza kwamba wakati wa baridi sisi basi tunayatinga makoti hayo wakati wa mvua. Kikweli ni utamaduni ambao tunaiga hadi kiwango ambacho kile tunachokiiga hakipo katika uhalisia wa ambacho wewe unakifanya. Kimsingi ni kwamba athari za utamaduni wa kigeni ndio kama tunavyoweza kuzisikia, na bado tunaendelea na kipindi hiki. Nikwambie tu kwamba kama ndo kwanza unafungua runinga yako hivi sasa, ni vijana wetu hipo hewani, na tutakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa Tutakwenda kukupa wewe nafasi ama kukupa fursa pia halikadhalika kushiriki nasi hapa moja kwa moja katika kipindi chetu hapa, ili uweze kutoa maoni yako, uweze kuongea na vijana na uweze kuongea na Waafrika namna gani tuweza kutumia utamaduni wetu wa Kiafrika ili uweze kuwa ni mchango mkubwa katika kuepukana na ugeni huu ambao unatupa madhara kama haya. Twende mapumziko, alafu tukirejea tutaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Naam, ndivyo hivyo ambavyo tumeweza kupata kusikia udhamini kidogo ambao ulikuwa ukipita mbele yako. Tumeweza kumsikia hapo tukiweza kukumbushwa katika kuchangia katika kituo bora kabisa hiki cha matangazo ili kuweza kuendeleza ubora wa vipindi na ubora wa picha ambazo zinakujia mbele yako mtazamaji, ili kuweza kupata mengi mazuri katika kupitia hapa Africa TV. Mimi nikwambie tu kwamba leo tuko katika siku bora kabisa ambayo leo tunatazama mada ya ni zipi athari za utamaduni wa kigeni hususan hapa kwetu Tanzania na pamoja na jumla kwa barani Afrika ambao wote tunatumia lugha ya Kiswahili na pengine wengine hawatumii lugha ya Kiswahili, lakini tuko Afrika, basi utamaduni huu unatuhusu. Wengi tumepata utamaduni kutoka nje ya mabara ambayo yametuletea ugeni ambao sisi tunautumia umekuwa si sahihi na kile ambacho tulikuwa tunautumia hapo awali. Lakini mimi nikwambie tu mtazamaji ya kwamba leo tunaangazia sasa utamaduni huu wa kigeni, athari zake ni zipi, na baadaye tutagusia nini sasa tufanye ili tuweze kuepukana na utamaduni huu wa kigeni katika njia ambayo si sahihi, au yale ambayo tuliyaiga hayakuwa sahihi, basi ni kwa namna gani tutaweza kuangalia basi kubadilika ama kuweza kuepukana kidogo nao ili tuweze kwenda katika njia ambayo ni sahihi. Haya yote ni katika kujenga nchi yetu hii hususan ya Tanzania. Brother Steve, dada yetu alizungumzia hasa utamaduni wa nidhamu, maadili tumekuwa hatuna.
Naam. Naam. Naam.
Pia ukazungumzia mavazi tunayokwisha kuvaa. Brother hapa Haruna akazungumzia kwa namna gani hata tumeathirika na upande wa vyakula, kwa namna hata kula yetu imekuwa ya kigeni, sio tena ile ambayo tulikuwa tumeizoea. Lakini hasa tunazungumza na watazamaji wa Africa TV wanaotazama hivi sasa, twende tukazungumze nao tena, ni kwa namna gani sasa huu utamaduni wa kigeni na hizi athari tunazokwenda nazo hivi sasa zilizotuandama hasa katika kiwango kikubwa.
Naam. Naam.
Sisi vijana tumepata kuona kwenye daladala anaingia binti wa kike mdogo, hana tatizo lolote, ana nguvu zake, anaingia kwenye daladala, Anasimama, kijana akimwona kuna binti kaingia, atamuacha, atampisha, atakaa. Lakini akiingia mtu mzima, ni mwanamama ambaye kidogo umri wake umekwenda, hatompisha. Huu utamaduni ndio unatupelekea tuwe hivi.
Kwenye maswala kama hayo, unajua mwanafalsafa mmoja alishawahi kusema kwamba wanawake ni watu ambao wanapenda sana wathaminiwe, lakini wao kwa wao hawapiani hiyo thamani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa suala la wakina dada kuwapisha vijana wa kiume kwenye daladala na kutowapisha wakina mama
Ndio. Mm.
ni jambo ambalo halijakaa sawa. Kwa mambo kama haya hatuwezi kulaumu utamaduni wa kigeni, maana utamaduni za kigeni wao system yao ya usafiri ni kwamba kila mtu anakaa.
Mm. Mm. Mm.
Mabasi yao ambao wanaita public transport yanaweza kuchukua watu wote wakakaa, kasoro kwenye treni tu ambapo ni mara chache sana kuna uwezekano wa watu kusimama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye mazingira ya Kiafrika sasa hapa tunaangalia tamaduni gani huyo mtoto amelelewa kwao, tamaduni za nyumbani kwao.
Naam. Ndio.
Inawezekana nyumbani kwao wao hawawapi thamani wakina mama na wanawapa thamani wakina baba.
Mm.
Kwa hiyo hapa hatuwezi kulaumu utamaduni wa ughaibuni.
Ndio.
Hapa sehemu moja ya kulaumiwa ni utamaduni wa nyumbani kwa huyo mtu anapotoka.
Mm.
Inawezekana nyumbani kwao wao hawapendi au hawasapoti wakina mama, na ndio maana wanaanza kuwafundisha watoto zao kwamba ukimwona kijana wa kiume ndio umsaidie, maana yeye ikitokea shida anaweza akakusaidia, lakini ukimwona mwanamama usimsaidie, maana yeye ikitokea shida hawezi kusaidia.
Mm. Mm.
Inawezekana wanaambiwa hivi au la. Kwa hiyo hapa hatuwezi kulaumu utamaduni wa kigeni. Hapa tunaangalia huyo mtu amekulia katika mazingira gani, katika tamaduni gani.
Mm.
Je, kwao wanafanya association nzuri ya wanawake kwa wanaume au hawafanyi? Kwa hiyo mtu wa kulaumiwa sana sana hapa ndani ni yule mtoto wa kike au kwao walipotokea.
Mm. Brother Haruna,
Na
tuangazie sasa utamaduni umetuathiri vipi sasa katika upande wa matumizi ya madawa ya kulevya. Pengine haya madawa ya kulevya sisi kuvuta bangi, kufanyaje, hii kusokota rasta ambazo hazipo katika uhalisia wetu, moja kwa moja ni athari za kigeni. Je, athari hizi zimekuja kuingia hapa kwetu, sisi tunazitumia vipi?
niseme kwamba muda mwingine nipende kusema kwamba muda mwingine tusilaumu, niseme tusilaumu serikali, kwa sababu katika sera ya serikali katika masuala ya utamaduni imegusia sana mambo ya madawa ya kulevya.
Mm. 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 Mm.
Kwa sasa tunakuja kuona madawa ya kulevya ni ya kwa mtu mmoja mmoja, haihusiani katika masuala ya nini?
Tunaamini kwamba serikali ndio ya kwanza kupinga madawa ya kulevya, lakini tunataka tufahamu hapa, je, haya madawa ya kulevya pia ni katika utamaduni wa kuiga?
Ya. Katika madawa ya kulevya naweza nikasema moja kwa moja ni utamaduni wa kuiga.
Ndio.
Ukija kuangalia madawa ya kulevya kama bangi, cocaine na madawa mengine, sisi Waafrika hatukuwa nayo.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa
Aha.
ni madawa ambayo yametoka ughaibuni. Ukija kuangalia kama cocaine, cocaine ni zao ambalo linazalishwa sana Mexico.
Mm. Ndio.
Kwa ni madawa ambayo yamekuja kuasili utamaduni wa Afrika. Kwa moja kwa moja uwezi ukasema kwamba yale madawa.
Ndio maana watu wakasema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo wanachofanya wasanii, vijana wetu wanaiga.
Mm. Naam.
Sasa wanachofanya wasanii kwa namna moja wanaweza kawa sahihi, lakini kwa namna nyingine wanaweza wasiwe sahihi.
Mm.
Kwa mfano wasanii wao wanachofanya, wanafocus kwenye soko la kimataifa. Kwa upande wangu mimi binafsi yangu, mimi nasema sio sahihi kufanya mziki unaanza kuonyesha umevaa nusu tupu, kufanya mziki umetoboa masikio, kufanya mziki umeweka nywele zako vibaya.
Ndio. Mm. Naam.
Mimi kwa upande wangu sio sahihi.
Mm.
Hizo sio tamaduni zetu. Maana hata sio sahihi.
Kwa upande wako sio sahihi.
Maana hata nyimbo zetu za Kiafrika mbona zinaweza zikaimbwa bila hata kufanya vile ambavyo wazungu wanafanya.
Mm. Na tunazo mfano wa nyimbo za zamani.
Kuna mtu anaitwa Mrisho Mpoto, nyimbo zake anavaa kiasili.
Mm.
Mrisho Mpoto anatembea peku. Sisi vijana wetu sasa hivi wakina dada wana viatu wanaviita high heels.
Mm.
Utakuta kwenye barabara ya makoro nini haya ina steep slopes, ina makorongo makorongo, mtu anavaa vile viatu vya high heels, anaenda anaanguka, maskini ya Mungu, anashindwa hata kunyanyuka.
Eh.
Yote hiyo kwa sababu anaiga tamaduni za nje. Kwa hiyo nipende pia kuasa ndugu zetu wasanii, wao ni kioo cha jamii. Watumie usanii wao vizuri kuwaasa Watanzania kufanya tamaduni za Kitanzania.
Sawa sawa. Brother Haruna, tumebakiwa takriban dakika 2 hivi kumaliza kipindi hiki.
Naam.
Ushauri wako sasa katika mada hii ya athari za utamaduni wa kigeni hapa kwetu Afrika, nini una kuongea na nini unaongea na watazamaji wa Africa TV?
Mimi ninachopenda kuwashauri cha mwisho,
Mm.
vijana wenzangu
Mm.
waangalie kwamba sisi ni vijana na tunaiunda Afrika moja na sisi ni wamoja.
Mm. Naam. Ndio.
Tusipende kuiga zile tamaduni za ugaibuni.
Mm.
Tuunde tamaduni sisi zetu, tuenzi tamaduni zetu ambazo zinazojenga rasilimali za mataifa yetu.
Naam. Mm.
Kwa hiyo ninachowaambia vijana wenzangu, wakae, wajifikirie, hii ni Tanzania, hii ni Afrika, tunaipeleka wapi? Watoto wetu tunawapeleka wapi? Wakikaa wakafikiria kwamba sisi ni vijana ambao tutalipeleka hili taifa mbele au Afrika mbele, hawawezi wakaiga vitu ambavyo vitasababisha kurudisha bara letu nyuma.
Mm.
Kwa watafanya vitu ambavyo vitaisonga ili bara letu mbele.
Mm.
Kwa mfano, vijana wanatakiwa wawe ndo chanzo kikubwa cha kukemea maovu.
Naam. Mm.
Tukimwona kijana ndo chanzo cha kuleta yale maovu, nitamshangaa, kwa sababu kijana bado ana nguvu, bado ana akili, bado ana mawazo ambayo yanaweza kumshawishi kijana mwenzie kufanya mambo ambayo ni mema. Kwa hiyo mimi ningeshauri sisi vijana ndio tuwe kama chocheo, kama ni kuni ya kuendeleza utamaduni wa Kiafrika.
Mm.
Sibezi utamaduni wa kigeni, bali nabeza utamaduni mbovu wa kigeni.
Ndio.
Sibezi utamaduni mzuri. Tunahitaji utamaduni wao mzuri ili utupeleke katika eneo moja kwenda lingine, kwa sababu utamaduni ni chanzo cha maendeleo pia kama ni mzuri.
Na haswa.
Kwa hiyo ninaomba jana walishikilie, kama una akili vizuri ishikilie hili, ujue kwamba Afrika naipeleka wapi mimi kama kijana, Tanzania naipeleka wapi.
Mm.
Ndo hivyo.
Brother Isdor, karibu.
Asante sana. Mwanzo nilisema kwamba mahusiano baina ya samaki na maji ndiyo yananifanya niamini kwamba usaliti upo katika jamii tunayoishi.
Mm.
Pale ambapo naona maji hayo hayo yanayosapoti samaki kuishi ndio hayo hayo yanayomkaangia huyo samaki. Unajua, usaliti ni jambo moja baya sana. Vijana tumeukana utu wetu, tumeiga tamaduni mbovu za kigeni.
Naam. Mm.
Usaliti umefanya wale waliokuwa na chakula kukosa appetite, na wenye appetite hawana chakula.
Mm. Ndio.
Usaliti umefanya wale ambao hawana upendo kuuomba huo upendo, na wenye upendo hawauthamini huo upendo.
Mm.
Usaliti umefanya mambo kama wale ambao ni wagonjwa mahututi wanatamani kuwa wazima, lakini wale wazima hawathamini uzima wao, wanajiua.
Ndio. Mm.
Haya yote ni matokeo mabaya ya usaliti. Tungeweza kuthamini utamaduni wetu, tukafanya yale ambayo tamaduni zetu zinatutaka tufanye, hakika nakwambia Kile ambacho hujachagua kukibadilisha hakitobadilika mpaka uchague kukibadilisha.
Mm. Naam. Ndio.
Tupende tamaduni zetu, sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania. Asante sana.
Sisi ni Wanaafrika na sisi ni Watanzania. Hayo si maneno yangu, utamaduni wetu ndio njia sahihi ya kuifata ili tuweze kuepukana na huu ugeni ambao ni mbovu. Si kila ugeni ambao tunazungumzia hapa basi ni ugeni mbovu. Ugeni tunaozungumzia hapa ni kuiga kila kitu ambacho tunaletewa, kwa maana vingine sio hadhi ya kuifanya sisi, basi tunavifanya. Mimi nikwambie tu mtazamaji kwamba leo ilikuwa ni Alhamisi ya utamaduni na athari zake, hasa utamaduni wa kigeni. Mimi nikwambie tu kwamba tuna mengi sana Africa TV ya kukuletea na kukuelimisha zaidi, lakini wewe mtazamaji ambao unatutazama hivi sasa ndio mmoja wa chanzo ambacho sisi tunaweza tukakuelimisha hasa zaidi katika kupitia TV yako pendwa hii ya Africa TV. Tunaweza kufikia hapa mwisho, lakini ikawa sio mwisho pia wa kipindi hiki. Wiki ijayo Jumamosi, Alhamisi kama hii saa 2 kamili tutakuwa hapa, tutakuwa na mada nyingine. Leo nilikuwa na brother Haruna Burhan na pia nilikuwa na brother Steve Isdor, lakini next week tutakuwa pengine tukawa nao hawa hawa au pengine tukawa na wengine ambao watakuja kutuelimisha katika kitu kingine. Utamaduni ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia katika siku hii ya leo, hasa hasa katika athari za utamaduni wa kigeni. Mimi ni Idrisa Mwaita ambaye nikuongezea takriban dakika 60 ambazo tumekuwa hapa. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umechukua fursa ya kukaa katika runinga yako na kuweza kutufuatilia vyema kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Na mimi nitoe shukrani za dhati kwa timu nzima ambayo imeweza kufikisha matangazo haya kwako kwa ubora na uzuri wa hali ya juu. Hassan akiwa katika upande wa kamera, Mukhrij akiwepo katika upande wa uchanganyaji picha pale akiwepo Sage Lumo, lakini pia katika upande wa sauti alikuwepo Shams Nyamoga. Hapa pembeni zangu nilikuwepo na wanadiplomasia. Mimi ni Idrisa Mwaita, kwa heri.